Now to the special report we had touted a little bit earlier on, all to do with the juvenile gangs in Diani. Now get this, Diani town in Kwale County is well known for its sandy beaches that attract huge number of tourists. Some hotels in the area have, however, faced a myriad of security challenges. A juvenile gang calling itself Mujahideen has gained the notoriety of harassing residents, with some of its members being as young as 13 years of age. 26 gang members have been arrested so far, but a big number is still at large. Our coast-based reporter, Tobias Chanji, spoke to two members of the gang who gave an account of how the group operates. We'll leave you with that special story titled Diani's Juvenile Gangs. I'm Jesse Rogers. Our sign language interpreter tonight is Damien Evans. Enjoy.
I'm standing right at the heart of Diani town in Kwale County, along the Likoni Lunga Lunga Road. On my left is Tanzania, while Mombasa is on my right. Behind me is the road leading to the best beach destination in Africa, 5 years in a row, Diani Beach. But beneath this, there are many stories, heart-wrenching stories of insecurity. This is Diani.
The body here is that of Rastaman, who had just closed his business and was heading home before he was accosted by a juvenile gang that was armed with machetes, clubs and stones. That was around 9 p.m., mid-March 2024. 8th March 2024, Rosa War, a student at Technical University of Mombasa, Kwale campus, was attacked by the same gang. The stitches on her head tell signs of the brutal nature of the gang. The gang mainly operates in areas such as Shamu, Buani, and Mabokoni.
Okay, so we were from Konamsa. We were going to school around 7 p.m., 7:30 p.m. Yeah, so when tulipita Shamu towards Mbwani, yeah, hapo and then wakatokezea, like tulikuwa watu wanne kwa pikipiki and we were all students including the driver. Yeah, so venye tulikuwa tunateremka tumepita Shamu, we are going to school before tufike hiyo lami. Yeah, hapo around Mbwani tukaona group of people, like they were around 50 plus. Yeah, and like they were just walking towards us.
The rider then slowed down the motorbike and were ordered to stop.
And before hata tusimamishe pikipiki wakaanza kurusha mawe already. Kila mtu anarusha mawe. So hao wenzangu wakajaribu, ilibidi wakimbie cause hao ni wanaume wangeweza kukimbia. Then mimi nilikuwa msichana peke yangu. Yeah, so sijui hata driver alisimamisha aje pikipiki, but akaisimamisha. I think aliuse emergency brake. Yeah, akaisimamisha, hakuchukua hata key, aliacha tu hapo hivyo hiyo pikipiki. Then mi pia nikashuka kujaribu kukimbia, wakanigonga mawe hapa hivi. Yeah, damu ikaanza kutoka ikiruka hivyo, ikitoka ilikuwa ina bleed sana. Yeah, and then nikaanguka. So nikuanguka, wakanisurround kama like 20 of them. Yeah, so nikalala, like venye nilianguka nikalala na tumbo. Ndio at least hata wakijaribu kunirape like awange nini. Yeah, so wakanisurround kujaribu kunigeuza geuza, and then I think walikuwa tu concerned na gents. Juu according to them walikuwa nasema huyo ni msichana, mwacheni tuende. Yeah, huyo ni dem, msimuumize sana, tuende.
She was then hit with a machete on the head before they took away her handbag.
Nilitembea kutoka hapo hiyo crime scene hadi hapo, kufika hapo nikaishiwa nguvu nikaanguka. Cause damu ilikuwa ina bleed sana. Yeah.
I saw them took my bike, my motorbike, while I was still in the area, hiding somewhere in the bush, because they had stopped following me. So those boys, their aim is to, whenever they come across, is to cut and kill.
I don't know how they showed mercy our Lady Rose, because they could have killed her.
The students were coming from a prayer session when they were accosted.
Na wale vijana ni kama pia wamepata training.
Mahali kuna hatari zaidi ni huko Mbuani, na huko ndo tunataka hiyo police post ikue. Aya, huyu msichana ameumia, hakuna hospitali iko karibu, alienda all the way to Msambweni. Hiyo ni fare ametumia ya kwenda Msambweni. They need to have a clinic ama dispensary or something yenye itasaidia, juu definitely alihitaji msaada. Anafika hospitali ako unconscious, like angekufa. Sasa sahii tungekuwa tunawasha candles.
The gang has attacked not only students but also businesses. From this CCTV footage, it is clear that gang members are brutal. This is a famous joint at Kona ya Musa. It was around midnight. Their aim is to maim, destroy, steal and even kill.
Walikuwa na panga, miti, mawe, hizo ndio zenye walikuwa nazo, na walikuwa ni wengi, walikuwa zaidi ya vijana 40, na wale vijana wote walikuwa wakiingia wanaharibu. Kama mimi nilivamiwa hivyo nikakatwa mikono pamoja na mguu, ndio kapata nafasi ya kuharibu vitu zangu hivyo. Kwangu waliharibu, siwezi nikasema waliiba, lakini waliharibu.
Kile kisanga ambacho kilifanyika hapa, kama sisi wanabiashara, kimetupatia hofu sana, kwa sababu hatuwezi tukafanya tena biashara kwa hali ya amani na usalama. Especially kama watu wa M-Pesa, kwangu mimi sometimes inanigharimu nifunge biashara yangu mapema, ni kwa sababu nikihofia usalama wangu.
Tafadhali polisi, vijana huko na wafanya biashara haswa haswa wenye wako hapa Ibiza, watu wenye wamezoea kufanya biashara zao usiku usiku, wanaumia sana.
The Msambweni Sub-County Police Commander says that many cases go unreported.
Hivi karibuni tumekuwa tukipata habari ya kwamba especially kwa WhatsApp ati ya kwamba usalama umedorora hapa Diani, lakini kulingana na ile statistics tuko nazo ni cases kidogo sana zimekuwa reported, na iko watu wanapatiana habari ya uongo, na ni vibaya sana kwa sababu wanataka kuweka watalii uoga na wawekezaji. Tarehe 2 mwezi wa 3 tulikuwa na incident ya robbery with violence Ibiza, ambayo wafanyi biashara kadhaa walivamiwa na kikundi ya vijana wenye mapanga na marungu, wakapasa habari kwetu. Wale askari walikuwa kwa patrol, wakakimbia pale na wakawakamata wakora watatu. Alafu wengine tukaelezewa walikuwa wameenda kwa harusi, tukaenda tukakamata 13, wote wakawa ni 17, wakapelekwa kotini, lakini wale watatu walipatikana katika scene wakawa detained katika Kwale main prisons.
But what is the main reason for this? KTN News caught up with two gang members aged 15 and 17 years who gave an account of the operation. We concealed their names, face and voice due to their age.
Kujiunga katika hivi vikosi vichafu vichafu kunaletwa na sababu ambazo hazieleweki, kukosa kazi, vibarua hapa na hapa, wazazi hawatukidhi malengo yetu yani kijamii. Sasa ndio maana tunajiunga na hivi vikosi, tunafanya uhalifu, kuharibu mazingira nini.
He says the operation is mostly at night between 9 p.m. and 3 a.m.
Huwa tunafanya fedha, inategemea kama kuna shughuli kama vile harusi, wedding ceremonies, harusi, party. Kama ni usiku huwa tunaungana, tunakula vitu vyetu, drugs, tunatumia drugs ambazo zinatusumbua akili, tunachukua vifaa, tunaanza kutembea, tukayemuona yuko na sisi, tunamvamia, tunachukua na alichonacho kila kitu.
We Also have a second gang member we have nicknamed Abdi. He dropped out of school while in Form 2.
Sisi jina letu ambalo tuko nalo ni Mujahideen. Sasa asubuhi kama hivyo ukiamka, kibrush kama hivyo kawaida, naenda zangu maskani, pata moshi zangu ngapi hivi, akili ya fresh, nataka ukiangalia cha kupata riski hakuna, tulia, ndio mimi mwengia vichochoroni. Ukiona mtu ampata anashika kitu chake kiholela holela pale mpokonye.
Cosmas Maina is the director of Teens Watch Rehabilitation Center in Diani.
Lakini ningetaka kusema ya kwamba hawa vijana wa mapanga, kitu cha kwanza tuelewe ni kwamba ni watumizi wa madawa ya kulevya. Namba moja, wanatumia mikoka ili waweze kuwa alert usiku mzima wasilale. Ya pili, wanatumia Rohypnol ama na diazepam, na ingine nao tunaita Sipil, ambayo hiyo ndio mbaya sana. Sipil, ningeomba polisi wetu wakina commandant hapa waweze kufanya uchunguzi na madaktari waangalie Sipil, kwa sababu hii ndio inawapatia nguvu ya kupigana, inawapatia hasira za kupigana, hasira mingi, na baada ya kutumia hii wakila pili mbili ama tatu, ikishuka chini watasahau mambo waliyofanya jana. Kwa hivyo hata ukiuliza mtu kama alikatakatana, atakwambia hakuwa kwa kisa hicho.
Unaona watoto wadogo wanatumana madawa. Madawa zingine kama amitriptyline ni dawa ya kuchangamka akili isilale. Unaona mtoto ako na ile prescription ya ile dawa amejiandikia, lakini hakuna muhuri, hakuna nini. Ama vitu zingine kama Valium, wakienda wafanye hizi vituko, wanaenda wanalala. Unapata mtu ananunua zile dawa, anaenda analala muda mrefu, lakini sasa hatuwezi tukajua hizi madawa ananunua wapi, because pia sisi tunauza zile madawa na karatasi ya daktari. So pia makini, watu wengi wakuwe makini, ni watu wale wa kuuza madawa hapa Kwale, wasije wakauzia wale watoto, because ule mtoto akikukata na ile panga, unaona hata si wewe mwenyewe, ni kama simba amekondoa macho, anakukata. Nafikiri akipata fahamu after 24 hours ama after 48 hours ndiye atakumbuka kama aliua ama alikata mtu.
To help end the insecurity, some youth have come up with programs targeting fellow youth. They target both perpetrators and reformed ones.
Technically tunajaribu kumobilize vijana ambao ni resourceful, wako na skills, kupeana empowerment kwa wale vijana ambao wako in conflict with the law. Kusema in conflict with the law, wale ambao wako stages tofauti tofauti, ambao wako kwenye crime na wale ambao wako vulnerable tayari wanakaribia kuingia katika crime. Sasa sisi kazi yetu ni kuwapea mentorship, kupea skills ambazo zitawasaidia kujenga maisha yao na vile vile kuwafanyia ile the rehabilitative counseling ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na positive future, wanaweza kufanya decision ambazo zina influence future yao positively.
But even with such efforts, the upbringing of children plays a big role.
Kama mimi mwenyekiti wa huu mtaa, huwa natembelea sana kwa hizi nyumba ambazo napata habari kuwa kuna mtoto fulani hataki kuelewa na pia hataki kumsikiliza mzazi wake, especially hawa young wanajiita single mothers, wanakutana na changamoto sana kwa hawa vijana, sababu kijana akianza tu kuingilia hii mihadarati huwa kumsikiza mzazi wa kike huwa kuna uzito, sababu anamdharau, ambapo ni mzazi ambaye anatakana amchukulie kwa umuhimu.
Even as police vow to curb the vice, parents have been called upon to take center stage lest things run out of control. Tobias Chanji, KTN News, Diani Town, Kwale County.